Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa darasa la fasihi, likiwa nasimuliwa moja kwa moja na Teacher Black the Man of Literature, tukiwa tunadodosa ile sura ya 8 sasa ya kitabu kinachoitwa Passed Like a Shadow cha mtunzi Bernard Mapalala kutoka nchini Uganda. Na hapa tunakuwa tukizungumzia kuhusu swala zima la dhima kuu ya ukimwi na virusi vya ukimwi. Leo katika sura ya 8 tunakwenda kutazama nini? Hapa tunarudishwa tena kule mwanzo ambapo binti Vicky tunakuja kumuona tayari. Vicky lives the man called Alinganyira. He has a fleet of long distance trucks with his crossing Uganda and Zaire ferrying coffee and other smuggled products. Nakuja kuona katika hii sura ni kwamba Vicky sasa anaamua kwenda kuolewa na mwanaume ambaye anaitwa Alinganyira. Alinganyira alikuwa ni mwanaume ambaye alijitokeza akaamua kumuoa Vicky mara baada tu ya Vicky kuamua kuacha swala zima la tabia mbaya, yani prostitution. Akaacha umalaya na akaamua kuolewa. Katika kuolewa kwake tunakuja kuona tayari mwanaume alimuoa alikuwa na watoto na watoto walikuwa wamezaa na mwanamke mwingine. Kwa tunaona jamii ya Uganda ilikuwa imezoea kubadilisha wanawake sasa kwa wanaume. Tuambiwa in both cases he had married the young girls around 14 years of age. He sent them away after giving them children. He was later attracted by Vicky, hence he got married to her. Vicky is now taking care of 4 adopted children. Kwa tuambia Alinganyira alioa mwanamke wa kwanza na alimuoa binti ambaye alikuwa na miaka 14 tu akazaa naye. Hiyo pia tunaona kitu kisawa kinaitwa early marriage, yani ndoa za utotoni. Na baada ya kuzaa naye akazaa na mwanamke mwingine pia akawa na jumla ya watoto 4 ambao sasa hivi Vicky anaishi nao. Lakini cha ajabu Vicky tunaambiwa hakuwahi kupata mtoto. Sasa Alinganyira anamshawishi ampeleke kwa mganga. Anakwambia they live in their four-wheel drive car just a few minutes to midnight. The witch doctor is very big-eyed man. Vicky notices his eyes even in darkness. His big laughter makes him feel the house shaking. This man is very powerful. He has very powerful juju. His charms have made people rich, says Alinganyira to Vicky while saying nothing. Tunaambiwa katika hii sura ni kwamba Vicky alikuwa akisikiliza maneno kutoka kwa Alinganyira. Walifunga safari kwenda kwa yule mganga kwa ajili ya kupata dawa ili Vicky aweze kuzaa ama kupata ujauzito naye pia aweze kuzaa. Nini kinafanyika katika sura hii? Katika sura hii ya 8 tunapata kuambiwa Vicky alipofika yule mganga alikuwa anamuogopa. So yule mganga alikuwa na macho mekundu sana, hata akiwa giza alikuwa akiweza kuona macho yake. Tunaambiwa mganga huyu alikuwa anatoa dawa kali. Kuna neno la Kiganda hapa, juju. Msanii anaendelea kutumia kitu kinachoitwa archaism ama barbarism, utumizi wa lugha mbili ndani ya kazi moja ya fasihi. Na tunaambiwa hapa walionekana watu wengine wagonjwa koridoni wakiwa wamekonda. About 6 very sick people lie on the floor. 2 of them are very thin and have rashes. Kati ya wagonjwa 6, wawili wanaonekana walikuwa wana madoa madoa ama mabaka mabaka makubwa sana katika miili yao. Na nini kilifanyika? Basi hapa tunaambiwa Vicky akaendelea kupata tiba, akaenda you have got a stomach, this stomach can give twins, says witch doctor. Yule mganga kama ameshika tumbo la Vicky akaanza kumchanja, na kiwembe ama kisu alichokuwa anatumia kumchanja alikuwa ametoka kumchanja mgonjwa mwingine ambaye alikuwa ni mwembamba sana, amechoka na akiwa na vidonda. Kwa kilichokuwa kinafanyika pale, Vicky alikuwa wametumia chombo kimoja ama wameshare kifaa kimoja kwa ajili ya kuchanjiwa, na hii ni njia mojawapo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Je, Vicky ataambukizwa au naye atapona? Sijui, tusikilize mpaka mwisho wa simulizi tutapata kufahamu. Tunaambiwa Alinganyira looks in his wife and says, "Sense what is going on? Don't worry Vicky, I know that the science does not work here. Be sure that you'll be okay." Kwa Alinganyira akawa anaendelea kumpa matumaini mke wake, akamwambia usijali Vicky, hapa sayansi si mahala pake, mjitahidi kusikiliza na kutulia, utapona. Kwa hiyo sura 8 tunaimaliza kwa kuona Alinganyira na Vicky wanatoka kwa mganga wa kienyeji mara baada ya kuwa wamepata tiba kwamba Vicky aweze kupata mtoto. Sura ya 9, chapter 9. Adyeri has passed away, many people mourn, especially his drinking mates. Katika sura hii ya 9 tunakuja kuona Adyeri sasa amefariki. Kumbuka alikuwa anaumwa sana na wenzake wanasikitika, walevi wenzake. They also talk about the slim as a cause of his death. Wanaongelea kuhusu swala zima la ugonjwa wa ukimwi kama chanzo cha ugonjwa wake.
They predict his wife's death too. Wanajaribu kutabiria pia kuhusu kifo cha mkewe ambaye tayari anaonekana ameathirika. Remember, they talk that data since have read Uganda Confidential, which reported that Atoki is a reputed womanizer. They say like a father, like a son. A drunkard Nickman Tonto wants to know if Bazungu are also dying of this disease. Nakuja kuambiwa hapa pia hadithi wakati ama simulizi ziko zikiendelea wakati wa msiba zinakuja kutuambia ama kutuonyesha kwamba pia hata mwanae Amini Atoki naye kaanza tabia kama ya baba. Ndio maana mwandishi anatuambia like father like son, kwamba naye tayari alikuwa tabia mbaya za kujaribu kutembea na wanawake wengi. So zamani was a womanizer, na tayari uko Uganda alipokuwepo Kampala alikuwa tayari kaanza kuwa na wanawake wengi. Sasa katika hizo story kajitokeza mhusika mmoja anaitwa Tonto, akawa anauliza hivi wazungu pia hufa kwa ukimwi? Kwa hiyo hapa tunapata kujifunza nini? This is a ignorance. Kwa hiyo haamini kwamba wazungu hufa na ukimwi. Tukiendelea katika sura hii ya 9, they finally all got confused as nobody knows where AIDS come from. It is going to finish Uganda. We shall all die like rats. This is the end of the world. God is angry with us since are too many. Akatuambia huu ugonjwa unaendelea kutumaliza watu wa Uganda, tutakufa sana. Hii Mungu ana hasira na sisi. Nakuja kuambia katika hii sura basi, baada ya kuwa amemzika Bwana Adieli, mazishi kuisha, shughuli zingine zikawa zimeendelea. In Katumba, Aboki is alone busy nursing her mother. Adieli's death still lingers in the Aboki's mind. 3 months pass without any success. Atoki is now tied up to a lady with whom he is living. Aboki is informed that her brother has even dropped his parents for further education. Nakuja kuambia katika hii sura pia ni kwamba sasa Aboki baada ya mazishi ya baba yake na kurudi miezi mitatu kupita, mama yake naye akawa ameugua, akaendelea kuugua zaidi. Kwa Aboki akawa akimlea. Na Adieli sasa Amini Atoki yuko wapi sasa? Atoki tunaambiwa akawa amewaacha pale kwenye nyumba yake na akahamia huko Kampala mjini ambapo alikuwa akiishi na mwanamke mwingine ambaye ni Eda. Na ni nini kilichangia hasa ama ni nini kilisababisha haya yote? Ni kwamba tayari ulevi na uzinzi ulikuwa ushaingia akilini mwa Atoki. Kufanyika kwa haya yote kunapelekea nini? Aboki akaendelea kulea familia ilivyokuwa ikitakiwa. Aboki hakuwa na fedha yoyote ya kuweza kulea familia, lakini akaendelea kujitahidi. Hapa tunaona family responsibility. Aboki ni kama mwanamke ama binti ambaye analinda na kusimamia familia yake. Mama is very bitter and complains. She's very saddened that her son Atoki is not around. At her, she wants him most. Some football fans give Aboki some money, but fall short of meeting the needs of the house. Lakini pia baadhi ya mashabiki wa Bwana Atoki walikuwa wakimpatia fedha huyu binti Aboki kwa ajili ya kumsaidia mama yake, lakini haikuwa na msaada wote kwa sababu ndugu hawakuwepo karibu. Basi siku moja Aboki akaamua kufunga safari kwenda huko mjini Kasese, ambapo Kasese ilikuwa ni eneo ambapo Viki alikuwa akiishi na Alinganyira. Ni nini kinakwenda kutokea huko au ni nini kinakwenda kufanyika huko? Ni kwamba katika hii sura ya 9 tunaambiwa Aboki baada ya kuwa amefunga safari kwa muda mrefu kwenda kwa Viki, lengo lake kubwa ni kwenda kuomba fedha kwa ili aje amsaidie mama yake, lakini alichokikuta kwa Viki, alimkuta Viki kakonda kakonda, kaishiwa nguvu kabisa. Ni nini? Tayari Viki naye alikuwa amekwisha athirika. Kaathirika kwa sababu gani? Hatujui. Je, ni kisu ama kiwembe kilichotumika kumchanjia au kipindi kile alipokuwa na tabia mbaya. Sasa hapa tuambie Sister Vicky, you are very sick, cries Aboki. Yes darling, I am dead person already. Kwa Aboki akamwambia dada Vicky, na wewe unaumwa tayari umekuwa hivi. Yule binti ya Vicky akamwambia ndiyo, mimi tayari ni mfu. Mimi nimekwisha athirika. Kwa tayari Vicky naye alikuwa amekwisha athirika. Akamwambia, my dear sister, I wish to counsel you one thing, don't go after money. Money will kill you. You better be married to a beggar, Aboki, provided you love each other. Akamwambia mdogo wangu Aboki, usikimbilie fedha, fedha zitakuua. Bora kaolewa na ombaomba, lakini akakupa upendo wa kutosha. Tuambia mara baada ya Aboki kutoka kumtembelea Viki, akarudi nyumbani na maisha ya kumuuguza mama yake akawa ameendelea. Ni nini kinafanyika na nini kinaendelea? Endelea kuwa na mimi katika novel hii ama riwaya hii ya Passed Like a Shadow.
Tunaporudi nyumbani, akaendelea kumuuguza mama yake, akajitokeza kijana ambaye alikuwa ni jirani yao, alikuwa maarufu kwa jina la John, akaendelea kumsaidia katika kumlea mama yake ama kumuuguza mama yake. Walikuwa wamemwamini sana kwa sababu alikuwa anapeleka kila kitu. One day John invited Aboki to his home. It is Aboki first time to accept an invitation to visit a man. Ambia John siku moja kama amemkaribisha Aboki kwamba njoo nyumbani bwana, karibu. Na kumbuka Aboki alikuwa ni binti bikira ambaye alikuwa hajawahi kutembea na mvulana yeyote na alikuwa hajawahi kwenda kwa mwanaume, lakini baada ya kuona John anamsaidia sana na akawa ameaminika, akaenda siku hiyo akakubali wito, akaenda kwa bwana John. Basi alipoenda kwa bwana John, John akawa amemuuliza anahitaji kinywaji gani, akasema she prefers Coke to a beer. Yeye akasema mimi napenda Coke pamoja na bia, lakini Aboki akakataa kunywa pombe, akasema tu niletee soda. Akamletea soda ya kawaida kwa ajili ya kunywa na kuburudika. Sasa ni nini kilifanyika hapa? Baada ya kuwa ameendelea kupata vinywaji hapa na pale, Aboki akawa ameomba ruhusa angalau aweze kwenda uani kwa ajili ya kujisaidia. Sasa katika kwenda kwake uani huko, tunaambia John akawa amemwekea kidonge ambacho kwenye soda yake ili kwa ajili ya kumdhuru. Ni nini dhima yake? Ni kwamba Aboki alipokuja akanywa ile soda, tayari kulikuwa na vidonge vya volume ambavyo vikawa vimemlewesha, na tunasikia bwana John akawa amemchukua Aboki na kwenda naye chumbani kwake. Ni nini kilifanyika huko? Maana yake kesho yake asubuhi tunaambiwa binti Aboki anaamka baada ya kuzinduka kutoka katika sintofahamu aliyokuwa nayo, maana yake alikuwa amepoteza fahamu, akajikuta kitandani pametapakaa damu, tayari amekwisha poteza ubikira wake na uzima wake. Tayari alikajiangalia akajihisi, kwanza nitakuwa nimeathirika, pili nitakuwa nimekwisha pata mimba. Kwa hiyo hiki kilichofanyika hapa ni kwamba John alifanya raping, alibaka. Hii ni moja ya dhamira ambayo tunapata kujifunza, ni katika sura ya 9. Sasa tukatamatisha safari yetu ya simulizi hili katika sura hii ya 10 ambapo tunapata simulizi hili la kitabu kinachoitwa PASSED LIKE A SHADOW. Katika chapter 10 ama sura ya 10 anakuambia Aboki is much worried about the pregnancy and the transmission of HIV AIDS. Kwamba tunakuja kuona Aboki baada ya kufanyia kile kitendo sasa akawa na wasiwasi, akawa na uoga. Ni nini kimefanyika? Akaamua kuchukua picha za nyuma, akawa anachukua flashback, anakumbuka ni nini kilichotokea kule nyuma ambapo kwa baba yake pamoja na mama yake na hata kaka yake ambaye ni Atoki aliyewatelekeza. Anakwambia my God, I am finished, cries Aboki. Aboki akawa anasema oh, Mungu wangu nimekwisha. Akaambia what's wrong with you Aboki? You are getting thinner and thinner. Are you sick? Mama yake ambaye ni Amoti akawa anamuuliza Aboki, mwanangu vipi? Mbona unakonda kila siku? Kumbe alichokuwa anakonda nacho ilikuwa ni mawazo. Alikuwa akiwaza juu ya lile tukio lililotokea. Lakini pia Aboki tells her mother that she does not feel well. She then decided to go to the public health hospital at Virika. She meets with the counselor Jonathan. She tells him that she wants to have HIV test. Kwa tunakuja kuona katika hii sura ni kwamba Aboki akaamua kwenda hospitali hapo Virika, akutana na daktari anaitwa Jonathan kwa ajili ya kupima kujua ana tatizo gani. Sasa daktari akawa anamuuliza, suppose that you happen to have HIV positive, what will you do? You'll just wait for the death. Even you have a virus now, you can live up to 10 years before you actually develop to the disease. Can I acquire the disease through a casual contact with AIDS victims? Na kuja kuambiwa mazungumzo yao akawa anazungumzia kuhusu swala zima la HIV AIDS. Kwamba endapo akawa anaulizwa, endapo ikitokea umepima na ikaonekana una virusi utafanyaje? Akamwambia bana, nitasubiria kifo. Lakini kikubwa kilichokuwa kinafanyika hapa, daktari alikuwa anamwandaa kisaikolojia ili aweze kumpa majibu yake, na mwisho majibu yanatoka kwamba Atoki hajaathirika, alikuwa ni mzima kabisa. Tukirudi nchini Kampala, I mean nchini Uganda, katika sehemu za Kampala ambapo sasa Atoki alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa David, wakiendelea kula raha pamoja na mwenzi wake ambaye anaitwa Eda. Tunakuja kuona Atoki tayari naye ni mwathirika. Atoki ni mwathirika kwa sababu gani? Anaonekana anatembea na wanawake wengi na mwisho wa siku kaambukizwa na mwisho wa siku kumpoteza. Katika sura hii ya mwisho kabisa ya 10, kitabu chetu kinakwenda kuisha kwa mtazamo gani? Kitabu chetu tunakuja kuambiwa David tayari, I mean Atoki naye anasikika akiwa ni mwathirika huko nchini Uganda alipokuwa akiishi na rafiki yake. Katika kuwasirika kwake anamwambia David is also caught by the same disease in Kampala, lakini pia hata David naye akaugua ukimwi.
Baba yake pia akaugua ukimwi. Naona yote haya ikaonekana wale wote walikuwa na tabia mbovu wanaanguka katika gonjwa la ukimwi. Aboki hana msaada, Atoki kashapoteza nguvu kazi, Atoki hana tena kazi na ule umaarufu sasa unaishia mwisho. Wazazi wao wote Amoti na Mr. Dieli wote tunakuja kuona katika sura hii ya 10 walifariki. Lakini sasa Aboki anaamua kwenda kwa mjomba wake ambaye ni Uncle Arali. Kwenda kwa mjomba Arali kwa ajili ya kuhitaji msaada zaidi. Kwa mjomba Arali ilikuwa ni mbali, wakapanda gari wakashuka, wakapanda baiskeli umbali wa kilomita 20 na hatimaye wakashuka tena kutembea kwa mguu mpaka kufika kwa mjomba. Na mwisho wa kitabu anamaliza mwandishi kwa kusema, "My son, my dear son, welcome home. East or west, home is best." Nami namaliza kwa kusema we are the author of our own destiny. Alichojitengenezea Atoki na Amoti pamoja na Aboki na mzee wao Adieli ndio mwisho wake ndio huu. Aboki anapitwa kama kimvuli, yaani passed like a shadow. Imempita kama kimvuli. Kwa nini imempita kama kimvuli? Ni kwamba yeye kabaki mzima pekee kati ya wengine wote waliokufa. Hicho na hiyo ndio kwa simulizi ya kitabu kinachoitwa Passed Like a Shadow cha mwandishi Bernard Mapalala. Tukutane tena katika uchambuzi wake, namaanisha form and content. Ulikuwa nami Teacher Black, the man of literature, kutoka Black School of Linguistics and Literature mkoani Dodoma. Ciao.